Halo, nilisema nitajibu kila swali ambalo litaulizwa na saa hii mimi niko hapa. Sasa si venye nilikuwa busy huko kazini, niko kwa nyumba. Ehe, this is part 2 ya kusema mwanamume ambaye ni content creator akivaa trouser, akivaa nguo ya lady for wakati anatoa hiyo content, hakuna shida. Sibadiliki. Nasema sibadiliki. Wakati wa Yesu ama wakati Biblia ikiandikwa kulikuwa na contents. Si content zimekuja juzi? Mbona hamja block contents, hata content hazifai? Kwa nini wewe huja quote kusema kucheza Mungu hapendi mchezo? Mbona huja quote hapo? Tukue against content zote, wacha hiyo ya mavazi. Eh? Mbona? Paul, sitaki utrend lakini unaitwa Paul. Nataka kusema hivi. Kama ni mambo na mavazi, mimi sibadiliki. Na kama ninabadilika, nataka mhubiri akuje hapa. Bible ilikuwa hata 1950s. 1950s, 40s. Tribe karibu zote zilikuwa zinavaa mashuka. Wakati huo Bible haikukua. Bible haikukua. Semeni kama Bible ilikuwa ama haikukua. Second, nataka kusema kuna Waturkana na kuna Wamasai mpaka wale wanavaa shuka wote. Nataka kujua shuka gani ya mwanamke na ni shuka gani ya mwanaume. Hapo pia nataka kujua. Kama ni kuchambua, wacheni tuchambue na ile siku yenye tuko saa hii. Ile generation yenye sisi tuko. Tunajaji hiyo Bible, tunaingiana na hiyo Bible kulingana na saa hii. Na kama uko na mwanamke na anavaa trouser kwa nyumba yako, bado nataka uchambue zaidi. Na kama wewe pia unajifunikaga towel, ukienda kwa bafu, bado hiyo tunahesabu kama leso ama shuka. Sasa kwanza nataka muniambie Wamasai na Waturkana. Hakuna binguni hata mmoja hataenda. Hiyo area ya Wamasai na Waturkana hawaendi binguni kabisa. Eh? Mbona kuna churches kwao na wanaingianga na hiyo? Nataka sasa useme. Kuja hapa Paul, useme cause kuna Masai wamejaa kanisani. Sasa hao si content creators. Wacha nisisemekane naongelea kuhusu content creators. Wewe ukienda Masaini hutaenda kanisa kwa vile wamevaa shuka. Changamuka na majibu hapa. Na mchangamuke nyinyi nyote. Hata gava mzima inajua hivyo. Wanaendaga mikutano zao, na wakienda mikutano zao Wamasai wanakujanga huko kama wamevaa mashuka. Nini unataka kutuambia mwanaume asivae nguo ya mwanamke? Shuka wote, wanawake, wanaume wote wanakuwa wamevaa mashuka. Unasema nini sasa? Changamuka, hao wanakuwa kwanza kanisani, wacha venye ninasema asiende nayo kanisani. Sasa wewe ukiongelea kuhusu mashuka, ukuwe very ready kuface kila mtu hapa. Na sana sana mimi nataka kukuface. Niambie ni wapi nilisema wanaume wavae. Mimi niliinsist. Hata siku insist, nilisema content creators wakuwe na freedom yao ya kuvaa ile nguo wanataka. Na sibadiliki. Sibadiliki na hata sing'atuki hapo. Watavaa. Eh? Wale wanasimamia hizo films, mbona wenyewe hawajawahi funga mpaka wa leo? Ama wako against Bible, hawapelekani na maandiko? Sikatai. Ndio saa hii tumeanza kujua Mungu saa hii. Sisi Wakikuyu wa zamani, cause walikuwa na hizi Bible zenye tuko nazo tu, hii Bible yenye tuko nayo. Mbona walikuwa wanavaa mashuka? Eh? Tuingie kwanza kwa tribe yetu sasa. Cause mwenye ameniface ni Mkikuyu. Aniambie kama washosho wetu walienda motoni wote. Eh? Kwa ajili ya kuvaa ama maguka zetu, cause walikuwa wanavaa mashuka wote. Nini tunashinda tukichunguza hii maneno na kuchimbua? Tunafaa kuchimbua tukiwa ready kujibu. Me, I'm very ready kujibu na nitajibu ile kitu inakuja straight. Si ati unaniambia nguo ya mwanamke, unasema tight. Meaning wewe huwezi ukavaa tight ya mwanamke, unaweza vaa ikiwa loose unavaa. Mbona unavaa jeans na mwanamke anavaa jeans? Ni nini tunasumbuana? Jeans na jeans tofauti iko wapi? Nani, wewe usijaribu kuanza kusema hapa nguo ya mwanamke. Mwanamke anavaa jeans, wewe unavaa jeans na mnatoka nyumba moja. Unasema nini? Mbona usiwachane basi na jeans kabisa? Kama jeans ndio shida. Eh? Mnaongelea material. Eh? Mnaongelea material.
Ama mnaongelea design? Eh? Nimesikia ukisema ati hakuna kuvaa nini? Hakuna kuvaa, we huwezi vaa tight. Kuna trouser ya mwanamke bado na kuna ya mwanaume. We huwezi vaa tight. Where is the difference? Na zote hata siku hizi jeans zina stretch karibu zote mpaka za men. What are you talking about? Eh? Changamuka kunijibu maswali na wacha kushinda ukiposti na huko. Na kama mnataka video yangu iende viral, pia na appreciate. Wacha iende viral. Niko ready kujibu maswali na niko ready mapastors wote wakuje hapa. Waniambie kama kuna mavazi ya mwanamke yenye imetajwa inafaa kuwa hivi, ipostiwe na hata Bible ingechora kabisa kabisa iseme nguo ya mwanamke ni hii na ya mwanaume ndio hii. Eh? Tulianza na mashuka. Kwa hivyo hao wote walivaanga mashuka, wote wako kwa shetani, wote walishaenda motoni. What are you talking about? Kuja hapa uelezee vitu vizuri, si mambo na kwenda kagrupu kadogo hapo mnaanza kushare. Let me go viral. Hey, content creators watavaa nguo kwa ile muda wanafaa kuvaa. Mi sijasema every, na uchunguze. Na by the way, I was very good in composition. Composition ilikuwa nimeiva mbaya. Composition ilikuwa nimeiva. Rudi tena kwa hiyo nini video yangu. Mimi nimeiva sana composition, usione hivi. Composition yangu ilikuanga safi. Mwalimu wangu ananikumbuka mpaka wa leo. English and composition, I was very good. Nataka kukuambia rudi kwa video, isikilize vizuri, ndio urudi ukuje ucomment kitu uko very sure nayo. Mi nilikuongea kuhusu content creators, period. Na wataendelea kuvaa venye wanataka. Wakati wa Yesu ni uliona content moja ilitolewa? Kulikuwa na content? Na kama hakukuwa na content, mbona mpaka kanisani zinapelekwa, mpaka watoto wanafundishwa hizo concert, wanakuja kuzifanya kanisani? Ni nini tunasumbuana? Kama kanisani kwenu hakuna concert, kanisa zingine ziko na concert, okay? Ni vizuri tuambiane ukweli, tuache kushinda tukidanganyana hapa. Vitu ambazo zilifanyika zamani mpaka wa leo zinaenda zikibadilika, zinaenda zikibadilika. Hapa ni kubadilika, mambo inabadilika. Mambo inaenda ikichange. Saa hizi Bible unaisoma nini? Unaisoma kwa simu. Ulisema uko na Bible na uko na simu. What is the difference between ya kitabu na hiyo ingine? Unajua Bible ya zamani ilikuwa ni miti zilikuwa zinaandikiwa. Walikuwa wanaandika kwa miti miti hivi, miti imechongwa ndio ilikuwa inaandikwa. Kwa nini tunaamini hii ya makaratasi? Nani? Wacha tuelewane. Kama wewe unaweza vaa tight ikiwa loose, you don't mind, eh? Provided iko loose. Bibi yako anaweza vaa tight na wewe uivae ikiwa loose, haisound vibaya. So ikisha tight mwanamke ndio iko mbaya, na ikishavaliwa na mwanaume ikiwa loose haina shida. Hapo ndio tuko. Unaongelea design ama unaongelea material? Eh? Wanawake na wanaume wa Masai na Wakikuyu wa zamani walikuwa wanavaa shuka. Both. Mwanamke, mwanaume anavaa shuka wote. Na hata waleo Masai wanavaa shuka mpaka kanisani. Wote wanaenda kwa shetani. Wamasai kujeni hapa mtuambie. Wamasai changamkeni. Kanisani mnaingianga na shuka. Mwanamke amevaa shuka hii side, mwanaume amevaa the other side shuka. Ala. Sasa nani amevaa ya mwanamke, nani amevaa ya mwanaume? Changamkeni we Paul, kuja hapa ujibu. Hakuna story ya kushinda tukipelekana hivi hivi. Hiyo mjadala lazima ishe. Na hii nataka hii video mshare na mshare na mshare na mshare. Tujue kama Wamasai wanaenda kwa shetani na Waturkana. Wacha tujue. Na tujue kama Wakikuyu wenye walikufa zamani wa kuvaa mashuka kama walienda kwa shetani. Na bado kuna wale Wakikuyu na wanaume wa Kikuyu wakuje hapa. Gũkũ nĩ gwitũ, gũkũ nĩ gwitũ. Wale wanaimbaga hizo gosho ne goshosho. Wow! Changamuka, uniambie hao sasa nao wanavaa nini? Wanavaa nini? Si wanavaanga mashuka? Wote wanaume na wanawake. Vazi ya mwanamke iko wapi? Those are content creators. Changamuka wewe. Changamuka Paul, saa hii nakuface. Nakuface, uniambie wale wanaimbaga hizo gosho. Ehe, Wakikuyu wanaendaga mpaka mbele ya president. Na hata wakaitwa entertainment kanisani wanakuja. Na wanakuja kama wamevaa wote shuka. What are you talking about? Elezea zaidi. Thank you. Thank you. Changieni mjadala, share. Wacha nijulikane dunia mzima. Thank you so much.